Hilo vazi, vua, vua, vua hilo vazi, rapapa.
Yes, vua kwa jina la Yesu Kristo. Vua, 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 vua. Vua kwa jina la Yesu. Vua hayo mavazi, mavazi ya kansa, mavazi ya kansa, mavazi ya kansa. Vua, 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 vua. Vua kwa jina la Yesu. Vua kwa jina la Yesu. Vua, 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 vua. Yes, endelea kuvua, endelea kuvua paka hapo nyumbani, paka hapo ulipo na mgonjwa wako, paka hapo hospitalini, paka hapo aliyopo hapa ICU, katika jina la Yesu. Vua, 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 vua magonjwa waliokurushia, hayo mafuta tuliyekuwekea kwenye kichwa, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta yapite, yapite, yapite. Mapepo ya mauti, mapepo ya mauti, mapepo ya mauti waliachilia kwako, toka, toka. Hiyo kansa ya ini, hiyo kansa kwenye mafigo, kwa jina la Yesu, toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia. Hiyo kizunguzungu, hiyo kizunguzungu inayotembea kwenye mwili wako, toka, toka, toka. Wewe pepo uliyekamata uti wa mgongo, pepo umekamata uti wa mgongo, umekamata macho, umekamata macho, toka, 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 toka kwenye hiyo miguu, toka kwenye hiyo miguu, umekamata miguu yake kwa jina la Yesu. Roho ya uvimbe kwenye miguu, miguu zinavimba, toka, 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 toka magonjwa yote, toka kwenye hiyo damu, toka kwenye mzunguko wa damu, toka, toka, toka. Wewe pepo uliyekuja kumkamata huyu mama asifunguliwe, toka, achia, toka, achia, toka, achia, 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 achia kifua chake, achia kifua chake, achia kifua chake, achia kifua chake, toka, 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 toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Hiyo uvimbe iyeyuke, hiyo uvimbe iyeyuke, hiyo uvimbe iyeyuke, uvimbe iliyokaa kwenye tumbo na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha hiyo uvimbe, toka, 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 toka. Roho ya magonjwa achia, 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 achia. Wewe kisukari umekaa ndani ya huyo baba, toka kisukari, toka, toka, toka. Pepo la kisukari unapanda na kushuka, toka, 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 toka. Nyanyua mikono juu, sema Bwana Yesu, magonjwa yote yaliyotolewa ikatolewa juu yangu kuanzia sasa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, iniachie mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Magonjwa ya mauti yaliyofungwa kwenye mwili wako, tutahesabu mpaka saba. Utakata kila ugonjwa uliyefungwa kwenye mwili wako. Nikisema mara ya kwanza unasema nakata, mpaka hapo unapotusikiliza. Mara ya kwanza, sema kwa sauti, mara ya kwanza. Ndio, nyanyua kama upanga umeshika upanga juu, mpaka hapo unapotusikiliza. Mara ya pili, ndio. Wako wengi wamefungiwa roho ya magonjwa. Wako wengi wametupiwa roho ya magonjwa kama kifungo kwao. Wako wengi wametupiwa vifungo vya magonjwa. Mara ya nne, ndio. Mara ya tano, sante Yesu, ndio, ndio. Naona magonjwa ya kurithi kwenye familia moja, wanakufa na ugonjwa mmoja. Ninaona kamba kama cheni, kama cheni, na kwenye hiyo familia wamebaki watu wawili, na huyo hata anasema tutakufa kwa ugonjwa mmoja. Mara ya tano, ndio. Mara ya sita, sante Yesu, ndio. Nyanyua juu kabisa hiyo cheni ya laana kwenye familia, cheni ya laana ya kisukari, ya asma, ya ukimwi, ya magonjwa ya pumu, kwa jina la Yesu lazima ikatike. Wewe nyanyua hiyo mkono wako sio wa kawaida. Nasema hiyo mkono uliyenyanyua sio wa kawaida. Hata kama wamekufunga kwa kujua na hata kwa kutokujua, lazima wakuachie. Ya saba utamuita Yesu kwa sauti. Ndio, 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 ndio. Aliyefungiwa ugonjwa wa kumuua ndani ya mwezi huu, Ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi huu lazima ikuachie, lazima ikuachie. Hata kama kuna aliyeshikilia hiyo kamba kaburini, lazima ikatike. Hata kama kuna mwiti anakuita kaburini, lazima ikatike, lazima ikatike, lazima ikatike. Ya saba, jiandae kuita. Saba. Kata, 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 ndio. Kata hiyo cheni ya magonjwa. Kata, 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 mtu wa Mungu. Kata ni kitendo cha imani, ni kitendo cha imani. Mpaka hapo unapotusikiliza, endelea kukata, endelea kukata, endelea kukata. Viringisha ile jiwe, jiwe la magonjwa kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo. Hiyo moyo iliyojaa mafuta, damu ya Yesu ikatoa hayo mafuta. Hiyo moyo ambayo haifanyi kazi kwenye system inayotakiwa, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ipite kwenye hiyo system, ipite, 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 ipite. Hiyo utasa wa magonjwa ndani yako ikatike, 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 ikatike kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono juu, sema: Bwana Yesu, na wafungua na ndugu zangu nilizoleta nguo zao na picha na picha na niliandika majina yao na nikaleta hapa, walioko hospitalini, walioko nyumbani. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakuita uende kwao, nakuita uende kwao, waliolazwa, walioko odini, walioko manyumbani. Yesu nakuita uende kwao, uende kwao kwa jina la Yesu. Walioko mahututi, naomba uende kwao. Nikisema mara ya kwanza, sema Mungu nenda kwao. Mara ya kwanza, sema kwa sauti. Mara ya pili, yes, ndio, ndio. Kwa wale wote wanaotusikiliza kwa njia ya radio, kwa njia ya mtandao, wale waliekaa makundi kwa makundi na ni wagonjwa, na sai wamemleta mgonjwa wao karibu na radio, karibu na internet, karibu na kwenye mtandao. Bwana, tunapoita hapa, umesema walipo wawili watatu kwa jina lako, na wewe uko katikati yao. Ninataka uende kwao, nenda mpaka wale waliolazwa kwenye mahospitali yote, kwa jina la Yesu nataka uende kwao. Mara ya tatu. Yes, sema tu kwa sauti, sema tu kwa sauti. Mara ya nne. Sante Yesu. Mara ya tano. Sante Yesu. Mara ya sita. Mara ya saba. Nenda kwao katika jina la Yesu. Tuma damu ya Yesu iende kwao. Tuma damu ya Yesu iende kwenye mahospitali yote, kwenye mahospitali yote waliolazwa, hiyo damu iende ikapite kama tetemeko, ikapite kama tetemeko katika jina la Yesu. Walioshikiliwa na mapepo na majini na roho mbaya ya magonjwa, iwaachie, iwaachie hapo nyumbani, ikawaachie hapo wanapotusikiliza, ikawaachie, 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 ikawaachie katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Pita mahospitali yote, walioko nyumbani, walioko maeneo mbalimbali, neema yako ipite, nguvu zako ipite, uponyaji ipite, roho ya uponyaji ikasambae, ikasambae kila kona, kila kona. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako.